Wapenzi, tunashuhudia imani ya huyu mama Mkananaya ambayo ni imani ya subira sana, imani ambayo ina ujasiri, na hiyo imani inabadilisha ama tunaweza kusema inang'oa milima, kwa sababu alikuja kwa Yesu akiomba, "Bwana amhurumie, unihurumie Bwana, kwa sababu binti yangu amesumbuliwa sana na pepo mbaya." Hiyo ndio ilikuwa ombi lake. Pengine hakuwa analala kwa nyumba. Tunajua tukishambuliwa na mapepo yale ambayo yanatokea, lakini wafuasi wake wanaona huyu mama anawasumbua, anasumbua Yesu, wanataka wamuondoe pale, wamfukuze, lakini huyu mama bado ana imani katika Kristu, anamwendea Yesu, na tena mara ya pili anakuja tena, naye akaja akamshuhudia akisema, "Bwana unisaidie." Baada anaendelea kuomba, "Bwana unisaidie." Basi kama pia sisi tunaweza kuwa tunashikwa na mkato wa tamaa, we can be discouraged and even lose hope because as we pray many people put obstacles in our way. Shetani pia anapinga kwa sababu yeye ndiye ameleta hiyo shida. So we are fighting battles, spiritual battles. Sometimes you can be discouraged because you are praying and you feel like you are not going. A lot of discouragement from people who are preventing you even to pray. But she continued and she persisted. Aliendelea kabisa mpaka Bwana akaweza kumsaidia. Imani yake ikawa imepona. Mama, imani yako ni kubwa. Basi tuombe tuongezewe hii imani siku ya leo, utendewe kama utakavyo. Just like that, and the problem was solved. Jesus did not even go there. Just the faith of the mother healed the daughter. Tunaweza pia sisi kuwabeba wale ambao wanasumbuliwa katika maombi, lakini Bwana anajua atawaponya saa ngapi bila kusita. Na siku ya leo pia tuombe maombezi ya Mama Bikira Maria kwa sababu tunafanya kumbukumbu ya bazilika ambayo ilikabidhiwa kwa ulinzi wa Mama Bikira Maria kule Roma, the Basilica of Our Lady Mary Major. Bikira Maria anailinda hiyo ambayo tunasema hiyo ni kama Yerusalemu ya kule Roma, na watu wanaenda huko kutembea na pia wanapata uponyaji kwa ajili ya imani. Na pia sisi tuombe ya kwamba kupitia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria tupate huo msaada, kila ulinzi wa Mungu kila wakati, wakati tunapanda mlima wa maombi tupate huo msaada wa mama, tusaidiwe kwa maombi na tupate uponyaji. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.